Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji. Ilikuwa kimya ji katika uga wa St Mary's baada ya wenyeji Southampton kula huu mabao 2-1 dhidi ya Crystal Palace. Tazama.
The wait is over for Shane Long. 35 games and counting. He hadn't scored since February. Now he's got a big goal in a big game at the bottom of the table. That could be huge for Southampton.
Oh, this fella.
Times they've hit the first defender though. Back in from Townsend. On his James McArthur! Palace have managed to earn an equaliser. James McArthur pouncing.
The initial free kick gets cleared. And it's a loopy one back in by Townsend. Benteke gets a really clever header. Look at McArthur rolling back the years.
Here's Sakho. Milivojevic standing off. Oh, what a brilliant finish! He might not have made it against Manchester City. He's come up with a beauty here at Southampton.
Naam, Mkangai, Southampton timu ya zamani hii ya nahodha timu ya taifa Harambee Stars Victor Wanyama ikalazwa nyumbani na Crystal Palace. Ni matokeo ambayo pengine yalitarajiwa ama?
Wengi hawakutarajia. Ukiangalia katika historia ni kwamba ukiangalia Palace na Southampton ni kwamba timu iliyo nyumbani na nafasi kubwa kushinda katika tangu mwaka 1998, 1998, ni kwamba ukiangalia timu ya nyumbani upate sare ama ikaishia kupata ushindi.
Naam. Naam.
Na nitarajia mambo itakuwa hivyo, lakini ukiangalia katika ligi timu ambazo zimefunga magoli mengi sana, Palace imefunga magoli 17, Southampton magoli 19. Kwa hivyo nitarajia kwamba kutakuwa na magoli mengi na yakatokea. Lakini ukiangalia Southampton ni tatizo moja ni kwamba huwa wanajiandaa vizuri sana wanapojiandaa kukutana na Manchester United, Arsenal, Chelsea, Man City na Spurs.
Naam. Chelsea, Man City, naam, kweli.
Wanajiandaa, lakini hizi timu ndogo wanakuwa ni highway, ni mteremko. Kwa hivyo vyovyote vile ni matokeo ambayo wengi kama ulikuwa na makinika walitarajia.
Kwa hivyo bila shaka.
Naam.
Naam, tuendelee mbele ambapo Swansea City walilazwa kwao nyumbani baada ya kulazwa na timu ya nahodha huyo wa timu ya taifa Harambee Stars, nazungumzia Tottenham Hotspur, mabao 2-2.
It's dangerous and in. Llorente was there, but it might ultimately have come off Fernandes.
Yeah, he thought about celebrating, didn't he? And you're right, Dan, it might well have come off a Swansea defender. That was my first impression, but it's all about the delivery.
They all go to acclaim the former Swan, who has helped deepen the gloom in South Wales.
Oh, he's off there. He makes a movement towards the ball.
Has he picked out a beauty? There he has. It's Alli now to finish it! And he does in the end!
Well, the serial goal scorer becomes the creator, Harry Kane.
Dele Alli to seal the points for Tottenham. But Harry Kane off the bench, off his sick bed, instrumental in it.
For somebody that's not feeling 100%.
Naam, Steven Mkangai, Tottenham Hotspur ni mojawapo ya timu ambazo zinatarajiwa kutwaa ligi hii ya Uingereza ikiwemo Chelsea, Man U, Man City, Arsenal, pia Liverpool.
Naam.
Ni moja ya timu kubwa tuseme.
Wanakuja kwa kasi sana.
Ni matokeo ambayo yalitarajiwa, au sio?
Wengi walitarajia. Ukiangalia Spurs ni kwamba ukiangalia Swansea msimu haujakuwa mzuri sana. Hawajakuwa na wakati mzuri, ni kwamba mechi nyingi walipoteza. Msimu tangu ulipoanza karibu mechi kama ngapi zilipotezwa na pia wakafuta makocha. Kwa hivyo popote ile timu ambayo bado inajijenga haijakuwa na nafasi kubwa. Ingawa kipindi cha pili dakika kama ya 75 walikuwa na nafasi ya moja kwa moja 1 on 1 wakaipoteza. Ndio mwishowe wakadhibiwa na Dele Alli dakika za mwisho. Kwa hivyo mpira wa kandanda ukipata nafasi itumie vizuri, na ukiangalia Harry Kane alikuwa nje ya uwanja kwenye kiti. Aliporejea mchezoni akaimarisha safu ya mashambulizi, ndio maana wakawa na bishabisha mlango wa Swansea kila dakika nukta na sekunde. Na kijana Andrew Ani Ayew yule wa Ghana alikuwa na nafasi ya moja kwa moja akaipoteza, ndio maana wakaadhibiwa baadaye, lakini vyovyote vile ni matokeo ambayo wengi walitarajia.
Ni matokeo je, pengine yanatoa taswira gani? Maanake kijana wa nyumbani Victor Wanyama anarejea sasa katika kikosi baada ya kuwa nje kwa jeraha. Ni matokeo pengine ambayo atapatia vijana Mauricio Pochettino motisha ama vipi?
Yatapa nguvu. Ukiangalia Mauricio Pochettino, unajua sasa nafasi yake na Wenger wanasukumana sukumana vita vya derby la London, ni kwamba wanataka, wajua Spurs hata ikimaliza namba 10 lakini juu ya Arsenal ni sawa na taji kwao. Wajua wanaangalia. Na Wenger na pia akimaliza juu ya Spurs kama kawaida anaona kwamba pia ni achievement. Kwa hivyo ushindi dhidi ya Swansea.
Naam.
Ukiangalia katika historia ya soka Uingereza, Swansea City, Stoke City, Southampton, Burnley, huo timu ambazo zinaangaisha timu kubwa sana.
Naam.
Waangaisha Arsenal, United, hawa ya Spurs, waangaisha vijana wa timu ya Man City.
Naam.
Kwa hivyo ukipata ushindi kama huu utapa motisha, ni mwamko mpya.
Haswa ukiwa ugenini.
Ugenini sasa, si jambo rahisi. Kwa hivyo walistahili.
Naam, bila shaka.
Naam.
Tuendelee mbele hapo. Vijana wa David Moyes wa West Ham United walitoa alama tatu muhimu dhidi ya West Bromwich Albion.
McLean. Winston Reid hasn't dealt with that at all. Still McLean. Oh, yes! West Brom take the lead in a crucial match at the bottom. James McLean with his first goal for 16 months.
But Winston Reid, what is he doing? Sitting off again. James McLean, very direct. Well played to him. Comes inside. Reid sits off twice. On his backside again. Too often for me. Comes inside, gets the big deflection, and Adrian has no chance. And that's a good run as well. Good player.
Cresswell's cross, Carroll. Oh, what a brilliant goal. And the wait is finally over for Andy Carroll. The longest goal drought he's experienced for 9 years, finally at an end. His first goal of the season, and West Ham are level.
Well, he gets his timing right from a wonderful cross. Albion allowed a cross. That's their problem. It's too easy from a throw-in. Great cross, Cresswell.
Huge roar around the London Stadium. Arnautovic, Hernandez, Carroll! Deep into stoppage time, West Ham have won it. Andy Carroll with his second. What a thrilling conclusion to a massive six-pointer.
Well, what a take this is. It's an acute angle. It's with his wrong foot. He wants it lofted in the air, but he proves he can take it with his feet as well. It's a great breakaway, and it's the breakaway crew.
Naam, natabasamu SM manake namuona David Moyes nusura atoe suruali hapo, manake mabao mazuri sana, japo bao la kwanza la Andy Carroll kama alikuwa maparaga wale walinzi, bao la pili lilikuwa zuri.
Naam. La pili ilikuwa ni bao nzuri, na ukiangalia Waswahili wanasema kwamba hata kwa mujibu wa dini ya Kikristo ni kwamba ukiishi kwa upanga utakufa kwa upanga. Hii West Brom wiki jana walipata bao la haramu dhidi ya Arsenal, ile penalty ambayo kustahili. Machozi ya Wenger, machozi ya Peter Cech, machozi ya Per Mertesacker, kilio cha mashabiki wa Arsenal, yale machozi iliyotafuta jana.
Lakini
Lile bao ambalo lilikustahili, wajua kuna handball na ball to hand.
Mkanya, mbona wazungumza kwa machungu kweli?
Si kwa machungu.
Mpaka macho yangu mekundu bwana. Machozi.
Ndio hali halisi, wajua kwamba ilikuwa ni mechi ambayo Wenger angewararua vijana. Na Wenger siku ni kuwararua, kwa kile uzito kurarua watu. Lakini kwamba kilichotokea ni kwamba mwamuzi Mike Dean, wajua kwamba ni mtu ni shabiki wa Spurs. Na mara nyingi akiona Arsenal huwa ni kama lazima atoe penalty. Na yale machozi Wenger alialia akatoa mpaka akaambia kweli, aliambia fimbo mnyonge mlife ni Mungu. Na tuliona kwamba Wenger alipozungumza walifunga bao ambalo baada ya Andy Carroll kusukuma watu na kuwashika kuwanyonga na akafunga bao likahesabiwa. Lakini ukiangalia Moyes anastahili kushangilia na kuruka kwa sababu Moyes amekuwa na wakati mgumu sana tangu atoke Everton na kujiunga na Manchester United, akatimuliwa, akaenda Uhispania akatimuliwa, akarudi na Sunderland ikaenda nyasini akaiacha huko, amerudi.
Naam, kweli kabisa. Kisha akaelekea Uhispania.
Kwa hivyo vote vile anastahili kuwa na nini. Na ukiangalia waambia kwamba kutangulia kwa basi kulewa, walitangulia kufunga West Brom.
Naam, bila shaka.
West Brom ni kama Southampton, wakimpata Arsenal, United, wakimpata Chelsea, wakimpata Spurs, wanajiandaa vizuri, lakini hizi timu nyingine wanakuwa pia ni mteremko kama Thika Highway.
Naam.
Naam.
Naam, tuendelee mbele ambapo Manchester City waliendeleza msururu wa matokeo bora katika ligi ya Uingereza na kudhibiti uongozi wao katika jedwali hilo baada ya kulaza Watford mabao 3-1 katika uga wao wa Etihad. Tazama.
Two sides met for the first time this campaign back in September. But he's in the team once again. Here's Sane for City and Sterling! What a remarkable start! City off to a flyer. Inside. David Silva, it's De Bruyne. It's an own goal and it's 2-0. Christian Kabasele with the own goal. We've only played 12 and a half minutes, but City are in full flow tonight.
Well, you can pick faults in this part.
From the Argentinian, De Bruyne. Another wonderful ball in, and Pokes home. There is number 3. Sergio Aguero scores it. City back in the mood tonight. Back in the goals again. And surely on course for all 3 points.
Mkangai, vijana wa Pep Guardiola alama tatu, mabao matatu dhidi ya wanyonge Watford, matokeo ambayo wengi walikuwa wametarajia, au sio?
Wanasema obvious
Wako nyumbani bwana, mcheza kwa utuzwa na utunzwa katika uga Etihad, kando na kwamba wana majeraha hapa na pale Man City, lakini matokeo ambayo yalitarajiwa, sio?
na utunzwa. Naam. Angalia fomu yao Man City wanapiga mpira mzuri, na kama amesema juzi, okay, Paul Scholes alikuwa mkongwe wa United ambaye ni kongwe bado, mchezaji mkongwe wa the Red Devils, kwamba kama we ni mpenzi wa soka bila kuangalia we ni shabiki wa Arsenal, United, Chelsea ama Liverpool, ukiona wanavyopiga mpira Man City unapendezwa tu.
Ndio
Yaani mpira wanapiga mpira ambao una
maana
hii ni Mama Nora zangu nilianika zikauka. Kwa hivyo ukiangalia mpira unavyopigwa moja kwa moja ni kwamba wanapendeza, wanapiga mpira mzuri. Yalikuwa ni matokeo ambayo yalikuwa ni wazi. Na kama ungezitumia nafasi zao kuanzia mwanzo mpaka mwisho ungekuwa na mabao mengi sana. Ni kwamba walikuwa na nafasi mbili tatu za wazi wakazipoteza. Na pia Watford nao walikuwa na nafasi karibu mbili pia one on one, lakini wakashinda kuzitumia.
mbili, naam.
Kwa hivyo hii ligi ishakwenda. Ni kwamba kile Guardiola anafanya tu ni kwamba awe na idadi nzuri ya magoli, afunge magoli mengi, awe na mwendelezo kwamba magoli kila wakati, magoli manne matatu manne matatu, na kupanua pengo la alama. Unajua mpira hudunda, zafika mara apoteze mechi mbili mfululizo, United ama Chelsea washinde zao, wapunguze pengo la alama, wapate wameshikana, lakini kama una magoli mengi anakuwa nafasi nzuri. Kwa hivyo ni ushindi ambao nilidhani kwamba ungekuwa zaidi hapo, lakini vote vile alama tatu muhimu, kwa sababu ukimwangalia alifika mara akamtoa John Stones akamleta Danilo kuonesha kwamba alikuwa ashatosheka na matokeo, akamleta Yaya Toure mchezoni kwamba tayari matokeo yalikuwa tayari anayo mfukoni.
Naam, tuchore taswira hapa tuangazie ratiba, msimamo kunradhi, wa jedwali hilo baada ya matokeo hayo. Je, najua Man City tayari wako kidedea, lakini kwa jumla alama ngapi na mambo kama hayo, sio? Naam, Manchester City wana jumla alama 62 hapo katika baada ya michuano mingapi hivi Mkangai? 20 na mbili.
22, 22 naam,
Kisha Arsenal katika nafasi ya sita, lakini iwapo
ya sita naam. Nakumbuka na mechi ya leo, leo baada ya Wenger kumrrr atakuwa anapanda. Wajua Wenger leo akimrrr Conte, wajua kwamba atakuwa anavuka. Kwa hivyo tuseme kwamba Arsenal tusiangazie leo hii. Arsenal na mechi 21. Tofauti na wengine ambao wamecheza mechi 22. Naam.
Kwa hivyo namba 1 ni Man City, namba 2 bado ni Manchester.
Manchester City, United. Lakini wasiwasi ni kwamba lile pengo la alama. Alama 15 ni nyingi sana. Ni nyingi mno.
Namba 3 kwa sasa ni Chelsea, na iwapo atashinda leo
Namba 3 ni Chelsea. Iwapo leo miujiza itatokea wapate ushindi. Yaani leo kama kutakuwa na miujiza Chelsea wapate ushindi, nafasi ya pili wanapanda.
Chelsea nafasi ya tatu, Liverpool katika nafasi ya 4, jumla la 44.
Ya nne Spurs
Kisha Tottenham Hotspur imeingia katika mabano ya timu 5 bora baada ya ushindi huo wa hapo jana, au sio?
tano bora naam.
Naam, Tottenham Hotspur, kisha namba 6 tunasema Arsenal, namba 7, namba 6 ni Arsenal, au sio?
Nambari 6 bado. Naam. Lakini shida ni kwamba hata wakishinda mechi leo hata magoli milioni 1 bado wako pale pale watasonga. Nambari 6.
Burnley namba 7, Leicester City mabingwa wa mwaka 2015 namba 8, Everton namba 9, huku namba 10 mgongoni ikishikiliwa na Watford United ambao wana jumla alama 25 baada ya michuano 24. Mpenzi mtazamaji, kukumbusha tu katika mitandao ya kijamii mpenzi mtazamaji, kabla tuende break kidogo na kuuliza, je, kati ya Arsenal na Chelsea unapiga upato timu gani katika mchuano wa ligi ya Uingereza leo usiku? Nipitie baadhi ya rafa zenu kabla ya kwenda mapumziko kidogo. John Wandera anasema Chelsea, Mandula anasema the Blues never lose, Chelsea my team. At Brashaza anasema Arsenal. Bon Smart anasema leo lazima ngariba wa Chelsea wakakate ushungi wa Arsenal. Matokeo ni Chelsea 2 Arsenali 0. Kabui Njoroge anasema watoke kabati bila mabao bwana. Henry Oriwo wamjua Henry Oriwo Anasema wa draw hapa sawa.
Naam. Andrea.
Henry alivuka mwaka bwana.
Alivuka mwaka eh? Oh.
Korir_Leni anasema I'm a fan of Chelsea and we must win today. Come rain or sunshine, Chelsea 3, Arsenal 1. Nairobi is watching. Okwiri Lucas anasema Arsenal. Kamwana TM anasema Arsenal to carry the day. Doris Waithera anasema Chelsea.
Ni nyingi. Vincent Osungo anasema Chelsea will chase Arsenal Burkenge huko Bumala. Robert Munoko anasema Chelsea FC Brian Oyugi watoke sare bwana. Nafikiri jamaa la Mani hili.
Bila shaka naam.
Kefa Bosire Nengo anasema nikiwa Kaloleni mimi ni shetani mwekundu, lakini Arsenal kichwa itararua Chelsea Rias. Sijui inamaanisha nini? Tanakali za sauti hizi.
No, unaweka tu uzito, unajua kwamba kuna kile kichapo cha kawaida kama Arsenal ipige Chelsea magoli mawili huko ni kuwapiga, lakini kichapo hasa magoli matatu kwa ni kurr, yani kurarua, unaweka uzito ni kurr.
Right. Ano Anjiko nikiwa Kaloleni napigia upatu Chelsea though itakuwa hard. Ni Silas anasema hapa naona sare ya magoli sababu rekodi ya Chelsea ugenini hasa Emirates huwa sio nzuri sana. Alex Moses Mwenda huyu CID anasema jambo, nashukuru sana kwa kipindi kizuri leo, kipindi kiko poa, ndio nimetokea job. Asante sana Alex Mwenda. Mpenzi mtazamaji, tuelekee madukani tulipe gharama, tarejea baada ya muda usio mrefu tuangazie Arsenal dhidi ya Chelsea. Probable lineups, nani ambaye huenda akachezeshwa na mambo kama hayo sio? Kati ya Arsenal na Chelsea ni gani kale? Twende madukani.